Nipo nje kidogo. Nitembee.
Haya, poa, pole.
Okay, bana mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Bana, tukio linaloendelea ni la huyu kijana bana, kijana Hasani. Kama watu wamemfahamu, huyu ndiye mtoto wa mama Hasani bana. Lakini kwa leo kilichotuleta hapa kwao bana, ni hali alionayo. Ana hali fulani hivi ambayo kwa kweli sio nzuri. Anaumwa, anaumwa, anaumwa sana. Hatujajua ni nini tatizo, hatujaelewa sababu ni zipi mpaka amekuwa katika hali hii. Bana, twende tuongee naye, yeye mwenyewe ndiye atakayetuambia nini kinachoendelea. Aisee, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Ah, safi, kwema.
Wema ndugu.
Aisee, kwanza naweza nikaanza kwa kusema pole kwa haya yaliyokusibu bana.
Asante sana.
Hasani, kwanza hatujakukuta nyumbani kwenu. Sisi tumeambiwa Hasani anaumwa huko, tukasema ngoja twende tumwangalie. Tumefika nyumbani tumekuta mji umefungwa. Hapa ni kwa nani?
Hapa kwa shemeji yangu, nipo kwa shemeji yangu.
Kwa hiyo umeamua kuishi kwa shemeji yako.
Kwa shemeji yangu imetokea hapa ndo wamenipa msaada. Kwa sababu kule nyumbani kwa sina msaada wote, nakaa kama unavyoniona hali yangu kama hii. Kwa muda mwingine nakosa huduma kwenye kula, kwenye nini. Basi rafiki zangu wakanichukua wakanileta hapa kwa shemeji yangu. Nikuta hapa sasa hivi nipo nashukuru hapa kwa shemeji yangu ndo napata msaada.
Ah, aisee, pole pole sana bana. Hii hali imekuanza lini?
Yali ndugu yangu bwana. Sasa hivi nafika wiki kiukweli.
Una wiki toka haya matatizo yamekukumba.
Wiki.
Na mpaka hii hali inaenda kukutokea, ilianza anza vipi labda?
Na ndugu mwandishi, yaani ujue mpaka sasa hivi mwenyewe hapa sielewi. Kiukweli ilianza tu kama yani kama utani tu. Kipele kilianza huku chini. Kilianza kipele hapa chini kwa kama najikuna tu hivi. Dakika za mwisho nikaona hizi korodani zinavimba. Nikiwa labda naenda kukojoa hivi napata maumivu makali. Basi mimi nikachukulia kama kitu cha kawaida tu kwanza. Labda ni kawaida tunajua ile kuna muda labda ile korodani zinavimba tu kawaida. Basi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, naona kadri zinavyoenda hizi zinazidi kuvimba huku chini. Mpaka sasa hivi imefika wiki kama unavyoona hali imekuwa hivi sasa.
Kwa hiyo hii hali saizi una wiki moja.
Na wiki moja sasa.
Na kuna tiba yoyote ambayo umetumia toka hii hali imeanza mpaka leo?
Tiba zaidi tiba kiukweli nilienda hospitali, nilipelekwa hospitali. Nilipelekwa hospitali kufika pale wakaniambia bwana hili itakuwa ni nini? Tezi dume, ambayo tezi dume ni busha Kiswahili tunasema. Basi kwa wananipa tu dawa za kutumia maumivu hospitali, wamenipa dawa lakini wakaniambia hii inatakiwa tufanye operation. Umeona? Basi mimi nikamwambia mambo operation ndio inahitaji hela tena. Inahitaji pia kwamba sijui kama hivyo operation yenyewe una saini kuna mawili, kuna kupona na kufa. Mimi nikarudi nyumbani sasa kama unavyojua ndugu yangu mambo operation tena. Kwa mpaka sasa hivi najifikiria mpaka sasa hivi hapa kwamba hiyo operation inaenda kufanywa vipi, kama hivyo unavyojua inahitajika hela. Dakika za mwisho basi.
Lakini kipindi wanakufanyia vipimo waligundua chanzo ni nini? Maana unajua hata ugonjwa wote ule una sababu zake, labda kula mafuta sana au labda kunywa yale mambo yenu.
Kufanya nani kwa sana. Walikwambia chanzo ni nini labda mpaka hii hali imekusibu kiasi hiki?
Kiukweli hospitali kule hawajaniambia nini chanzo nini, ila tu
Mm. Mm.
wao tumesema kwamba hili ni tezi dume, tezi dume inatokana nini, ila mimi hawajaniambia.
Mm.
Ila tu kuna mjomba wangu alikuja kutoka kijijini. Yule mjomba wangu akaniambia, bwana, unajua mambo ya kitaalamu wale watu wazima wanajua, watu wa vijijini.
Mm. Mm.
Wameniambia bwana, hili tezi dume ndugu yangu, vipi mjomba, kwani ulikuwa na ugomvi labda na mtu yoyote, unaishi na watu vizuri? Nikamwambia mjomba, mimi naishi na watu vizuri. Yaani sina mtu ambaye nimegombana naye zaidi ya bi mkubwa.
Mm.
Tuligombana naye mama, ugomvi uliotokea, na pia nilishamwomba msamaha,
Mm.
mambo yakaisha. Sasa kwa hiyo sielewi, ila mjomba akaniambia bwana, hii itakuwa ni mambo ya haya mambo ya Kiswahili, haya mambo ya Kiswahili.
Mm.
Sasa mjomba kwamba kwa haraka haraka tu ndani ya wiki nini ili busha litoke namna hii, kwa sababu hii kama ningekuwa ni mambo ya nini labda ya kisayansi ingekuwa sio hivi, tunaanza taratibu sijui hivyo, lakini wewe ndani ya wiki limekuwa hivi kubwa kama hivi busha, haya mambo yatakuwa ni Kiswahili. Kwa mjomba amenishauri kwamba labda tukikaa baadaye tuende labda kuangalia kwa wataalamu, anaweza kanisaidia kwa hiyo.
Na katika hii hali ulionayo, ni tuanze na ndugu. Ni ndugu wangapi ambao wamekutembelea na wanajua hali yako mpaka hivi sasa?
Kiukweli hapa zaidi ya mjomba wangu hamna mwingine alokuja kunitembelea.
Kwani nje ya mjomba hauna ndugu mwingine hapa mjini?
Ndugu wapo sasa, unajua hivi ilivyotokea wengine kuona taarifa kama hivyo, na mimi nilichukulia taratibu tu utani utani.
Mm.
Basi unajua mjomba ni mama, mwenyewe naelewa. Mjomba alipopata taarifa haraka haraka akaona ngoja aje kunicheki.
Mm.
Lakini hamna ndugu wengine nisaidia, shemeji yangu hapa ambaye anasaidia pale mlipokuja pale nilipo natoka kwenye ile nyumba pale, pale ndo ninapoishi sasa hivi.
Mm.
Napata msaada kila kitu pale kwa shemeji yangu.
Mm.
Namshukuru sana.
Tunajua ulikuwa unafanya kazi ya bodaboda, ulikuwa unapiga bodaboda, wewe ni dereva wa pikipiki. Vipi pikipiki saizi nani anayo au umepaki ndani?
Pikipiki ipo.
Mm.
Ipo, kuna mshikaji wangu nilimpa.
Mm.
Nilimpa na anafanya fanya kazi kidogo, anapata 200 300 za kuniletea kidogo.
Mm.
Kusogeza sogeza siku la za kula.
Ah. Kwa hiyo kinachopatikana ndo mnacho share na familia yako saizi.
Si hapa na shemeji kama hivi shemeji nampa kinachopatikana, napika basi tunakula.
Umesema kuwa mjomba wako alikwambia huu sio ugonjwa wa kawaida. Hili ni tatizo. Umeenda kuchunguza kujua ni nani chanzo cha huu ugonjwa?
Bado ndo sijaenda kuchunguza. Ndio maana mjomba aliniambia kwamba nahitaji mtaalamu kwamba anipeleke, ndo atanipeleka.
Mm.
Kwa mtaalamu wa Isa anipeleke au kwamba mtaalamu amlete hapa hapa nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa ndo bado nipo kwenye mpango huo.
Mm.
Tunasikilizia.
Mm. Kwa hiyo wewe mwenyewe unasikilizia majibu ya mjomba.
Mimi nasikilizia majibu ya mjomba.
Mm. Nimeona pale una shemeji yako, wakati huo unasikilizia majibu ya mjomba, kwa nini usimtume na shemeji yako pia naye akaenda kupambana kujua namna gani ya kuweza kukusaidia haraka wakati huo unamsubiria mjomba?
Unajua shemeji naye pale na majukumu yake. Si unajua kila mtu hapa mjini yeye kanasaidia kwa swala hili, kwenye masuala ya kulala, kwenye kama hiyo masuala ya kula.
Mm.
Sasa mtu tena anajua kabisa nimbebeshe mzigo tena, sijui ahangaike tena kuhusu mimi kama hiyo, mimi simlaumu.
Mm.
Sababu shemeji naye ana pilika zake na biashara zake anafanya, akitoka asubuhi, akirudi kama hivyo jioni.
Mm.
Kwa hiyo vizuri kwamba nashukuru mjomba amekuja.
Mm.
Ye mjomba atamaliza kila kitu. Wala haina tatizo.
Na unamwamini sana mjomba wako?
Hana neno, mjomba atamaliza kila kitu. Namwamini. Mjomba ni mama. Kika kashajua mjomba wake amepata matatizo mpaka amekuja kumtembelea kama hivi.
Mm. Mm.
Kuja kujua kitu gani kimetokea, ujue kwamba ni mtu ambaye ana upendo na mimi.
Lakini Hasani, wewe mwenyewe ukiachana na habari ya mjomba kwenda kupambana na kuweza kusaidia, wewe mwenyewe umekaa chini na kujiuliza ni wapi ulipokosea mpaka haya yote yanakusibu?
Kiukweli mpaka sasa hivi sijui zaidi kusema kwamba yani pasielewi ndugu mwandishi, kwa sababu mimi mtu ambaye nikisema mtu ambaye mwenye ubaya naye mimi sina, hamna mtu anagombana naye.
Mm. Katika pitapita zako huko haujawahi labda kumdhulumu mtu mali yake, haujawahi labda kumdhuru mtu kwa namna moja ama nyingine, haujawahi labda kumtukana mtu katika pitapita zako huko Hasani?
Kiukweli mimi sina kumbukumbu hiyo.
Mm.
Kumtukana mtu si kumdhulumu mtu.
Mm.
Sidhani. Hamna.
Sasa kwa haraka zaidi, yani kwa haraka tu, akili ya haraka, wewe ilikutuma kwa wapi?
Baada ya kusikia mjomba wako anakuambia bana, hapa ni mtu amekufanyia haya, wewe akili ilikutuma kwa nani? Ulihisi